Kitaifa. Mkuu wa Mkoa wa Tabora Agrey Mwanri amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui kumchukulia hatua za kinidhamu mkuu wa idara ya ardhi na mali asili wa wilaya ya Uyui Jared Nzirolera kwa kukwamisha zoezi la upandaji miti wilayani humo. Pendo Salu ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwanri ametoa agizo hilo baada ya kubaini kuwa kuna uzembe unafanywa na mkuu huyo wa idara kwa kuwa aliagizwa kufuata miche ya miti mkoani Dodoma, lakini agizo hilo halikutekelezwa.
Habari umeambiwa kwamba tunatakiwa tuwe na miche 5,000 ambayo ni miti maji. Ilikuwa ni azimio lilifanyika mbele ya mkuu wa wilaya, alikuwepo na wakuu wa wilaya walikuwepo, na mbele ya wakurugenzi watendaji wote. Miche 5,000 tuliagiza kwamba ikachukuliwe Dodoma, iko wapi?
Ni Joro tulikuwa na miche kama 4,500 tu ambayo tulikuwa tumeotesha kwenye hapo kwenye kitabu. Kwa hiyo hapa uhaba ambao tunazungumzia sana sana ni kwenye hizi barabara.
Bajeti za kununua miti zilikuwa zinahitaji uwezeshaji wa kifedha, kulikuwa na
Kaimu mkuu wa wilaya ya Uyui Mwalimu Queen Mlozi amekiri kuwepo kwa uzembe katika idara hiyo.
Habari hii imefika na mimi nimeuliza, na hawa nimewahoji, nyie miti vipo? Kwa sababu si miti bado.
Mkuu wa mkoa akaagiza mkuu wa idara ya ardhi na maliasili achukuliwe hatua za kinidhamu ili iwe fundisho kwa wengine.
Mwandikeni barua na mumchukulie hatua, na nataka aondoke sasa hivi hapa, sasa hivi unaondoka unakwenda Dodoma, katuletea miche 5,000 hapa. Umesikia bwana mkurugenzi? Sasa hadithi nyingine hapa.
Zoezi la upandaji miti ni agizo la serikali ambapo kila halmashauri inapaswa kupanda miti 1,500,000. Kutoka Uyui Tabora, Upendo Salu, Channel 10.